Ipo video clip ambayo ipo mitandaoni ambayo inamwonyesha mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas akiwa anafundisha katika moja kati ya shule ambazo zinapatikana mkoani hapo Ruvuma, na hii mara baada tu alipoenda kutembelea na kujihakikishia kama tayari wanafunzi wamesharipoti shule. Na hapa alikuwa katika moja kati ya shule ambazo zinapatikana halmashauri ya Madaba, na alifanya ziara hii ya kushitukiza tu kwenye hiyo shule na kujionea kumbe tayari wanafunzi wamesharipoti katika shule hiyo. Shule hiyo bwana inapatikana kilomita zaidi ya 107 kutoka Songea mjini mpaka kufikia katika shule hiyo ya msingi mpya ya Lipupuma. Sasa tazama hiki ambacho mkuu wa mkoa alikuwa akikifundisha, na utagundua kwamba katika somo ambalo analifundisha hapa ni ile somo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakilalamikia kwamba somo hili ni gumu. Maanake hapa tunazungumzia somo la hisabati. Sasa mkuu wa mkoa wa Ruvuma alikuwa akijaribu kumfundisha au kufundisha katika darasa hilo, darasa la saba, katika kipengele cha makumi, maelfu, mamia. Tazama ambacho mkuu wa mkoa alikuwa akikifundisha katika shule hii ya msingi ya Lipupuma iliyopo katika halmashauri ya
Mamia elfu. Ukitoka hapo
Mamilioni.
Eh?
Mamilioni.
Sasa mamilioni turudi sasa. Turudi hapa. Ni sahihi yule bwana alivyosema. Hii inaitwaje sasa? Hapa. Yaani inaitwaje? Fanya. Nani mwingine anaweza kujaribu? Hebu rudia sasa hapo, unaweza kwa sababu leo umeipata eh?
12.
112. Hii ni nini?
Hiyo ya mwanzo 4,000,000. 9.
4,000,000
990.
Kwa hiyo wengine wote walikuwa mnamsubiria yeye.
Unaweza ukatoa komenti zako au maoni yako kwenye sehemu ya comment ukatuambia hiki ambacho mkuu wa mkoa wa Ruvuma amekifanya kufundisha katika shule hiyo ya msingi, shule mpya ya Lipupuma. Lakini Instagram, Facebook na Twitter unapatikana kama Selous FM TZ, na YouTube pia tunapatikana Selous TV. Mimi nikushauri tu unaweza pia ukatufollow katika akaunti zetu za Instagram, Facebook, lakini ukatusubscribe kwenye YouTube yetu kwa kuandika Selous TV. Mimi naitwa Kristo Mkapinga. Asante.
Selous TV, tupo pamoja.